Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye maombi maalum ambayo ni ya kuombea mwezi huu wa tatu, na ninataka niachilie ule ufunuo ambao Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya mwezi huu wa tatu. Kila mwezi Mungu amekuwa akitupa neno la kusimamia kwa ajili ya mwezi huo. Mungu amekuwa akitupa ufunuo kwa ajili ya kusimamia kwenye maombi yetu ya mwezi huo. Kunakuwa na neno ambalo linatuongoza kwenye mwezi huo. Na mwezi huu wa tatu ni mwezi wa ajabu sana, ni mwezi ambao umebeba ishara na miujiza, ni mwezi ambao Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu kabisa. Na kwenye agenda, kwenye ule ujumbe ambao Mungu ametupa na lile neno ambalo tunasimamia kwenye mwezi huu wa tatu, tunasimamia au tunatembea na ujumbe unaitwa kukataa roho ya mauti na kufufua kila kilichokufa. Kukataa roho ya mauti na kufufua kile kilichokufa. Kwa nini? Kwa sababu namba tatu ni namba ya ufufuo. Namba tatu ni namba ya ufufuo. Ni namba yenye siri ya ajabu sana. Unapozungumzia namba tatu, unazungumzia kwamba Yesu alikufa, lakini siku ya tatu alifufuka. Kwa hiyo tunapoongelea namba tatu, tunapoongelea mwezi wa tatu, tunaongelea ufufuo, tunaongelea nguvu ya kufufua kila kilichokufa. Tunaongelea mtu ambaye hana matumaini kupata matumaini tena. Wako watu ambao hawakuwa na matumaini kabisa Yesu Kristo alipokufa, lakini alipofufuka ile siku ya tatu, matumaini yaliamshwa mapya. Nataka nisome neno la Mungu alafu nitakuletea mambo machache ya kusimamia na kuombea kwenye mwezi huu wa tatu. Mathayo sura 27 ule mstari wa 61. Mathayo sura ya 27 ule mstari wa 61 na kuendelea. Biblia inasema, na pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Sikia, lazima uwe na neno hili la kinabii kwamba mwezi huu wa tatu unakwenda kufufuka. Mwezi huu wa tatu kila kilichokufa kwenye maisha yako kinakwenda kufufuka na kinakwenda kuwa hai tena. Basi na mstari wa 64, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu ule wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Sura ya 28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuwaogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Na kwenye neno hili kuna mambo machache sana ambayo nataka tuseme na mambo ambayo yatakusaidia tunapoomba juu ya mwezi huu wa tatu. Nataka kuwa na mambo agenda kama tano hivi za maombi au sita. Agenda yetu ya kwanza au ujumbe wa kwanza ambao tunauona, prophetic word, neno la kinabii ambalo tunaweza kutembea nalo kwenye mwezi wa tatu. Namba moja ni kukataa roho ya mauti na kufufua kila kilichokufa. Chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako kinakwenda kuinuka tena kwenye mwezi wa tatu. Usimame na neno hili kinabii kumwambia Mungu, biashara yangu iliyokufa itafufuka tena. Usimame na neno hili kinabii ya kwamba mahusiano ambayo yalikufa yanaenda kufufuka tena. Simama na neno hili la kinabii ya kwamba kama ndoa yako imekufa, hiyo ndoa inakwenda kufufuka Tena, unakwenda kuinuliwa tena, unakwenda kufanikiwa tena. Chochote ambacho adui amekiua, adui amekizika kwenye maisha yako. Ulikuwa una mali, huna mali. Ulikuwa na baraka, sasa baraka zimeibiwa au adui ameua. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Adui ameua biashara yako, ameharibu biashara yako, ameua vitu vingi, afya yako imekufa. Maandiko yanasema najua ya kuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Unajua kuna vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako. Ungeniandikia kwenye comment section hapo uniambie, mtumishi, mimi nafufua kazi yangu, nafufua biashara yangu, nafufua hiki, nafufua ndoa yangu, nafufua mahusiano yangu, ninafufua uelewa wa watoto wangu darasani. Kuna vitu adui ameviua, ameua vitu fulani kwenye maisha yako. Mwezi huu wa tatu, kila kilichokufa ninatangaza kikafufuke katika maisha yako kwa jina la Yesu. Jambo la pili tunaloombea hapa ni kuondolewa kwa kila kizuizi kilichozuia au kinachozuia kuinuka kwako. Kila kizuizi ambacho kinazuia usiinuke, kinazuia usistawi, kinazuia ndoto zako, mwezi huu wa tatu kinaondolewa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ili afufuke, wakati wamemzika kwenye lile kaburi, Biblia inasema waliuchukua na mawe wakaweka pale juu ya lile kaburi, wakasiriba, wakaweka pale na walinzi, ili asije akaondoka pale, ili asije akafufuka. Lakini kufufuka kwa Yesu Kristo, maana yake maandiko yanasema malaika alishuka kutoka mbinguni akaliviringisha lile jiwe, akaondoa kile kizuizi ambacho kilikuwa kinamzuia Yesu asifufuke. Kama jiwe lisingeondolewa, hata Yesu wakati anamfufua Lazaro kwenye Yohana ile sura ya 11, Yesu alisema liondoeni jiwe. Manake kuna jiwe, kuna kizuizi ambacho kinawekwa pale. Manake Lazaro angeweza akafufuka kule kaburini, lakini jiwe limewekwa, limezibwa pale, watu wasimuone, asiweze kutoka. Kwa kuna vitu adui amekuwekea, kuna vitu adui amekuwekea, kuna mawe, kuna vizuizi adui amekuwekea kukuzuia usiweze kutoka, kukuzuia usiweze kuinuka, kukuzuia usiweze kuinuka hapo ambapo umekuwa. Lazima kila kizuizi kiondolewe. Mwezi huu wa tatu ninatamka neno la kinabii juu yako ya kwamba kizuizi chochote ambacho kimewekwa ili kukuzuia usiinuke kinaenda kuondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka tuombe hiyo prayer point, tuombe hiyo agenda kwamba kila kizuizi ambacho kimewekwa kinaondolewa kwako. Lakini jambo la tatu ambalo tunataka kuliombea, na hii ni ahadi, hili ni prophetic word, neno la kinabii kwa ajili yako, ni kwamba mwezi wa tatu ahadi ya Mungu inakwenda kutimia kwenye maisha yako. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu amekuahidi, kuna vitu vingi Mungu amekuahidi. Ukilala kwenye ndoto unaona kuna vitu Mungu amekuahidi. Wengine kuna maneno ya kinabii mmepewa, wengine unasoma neno la Mungu, unaona neno la Mungu linasema 1 2 3, lakini huoni zile baraka kwa jinsi ya mwili. Moja ya ahadi ya Yesu Kristo, moja ya ahadi ya Mungu kwa Yesu Kristo ni aliambiwa kwamba siku ya tatu atafufuka, na aliwaambia watu kwamba nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka kutoka wafu. It was a promise, ni ahadi ambayo watu walikuwa wanasubiri kuona hiyo ahadi ikitokea. Watu walikuwa wanasubiri kuona sasa hii ahadi inatokea lini. Maana yake ni kwamba sasa amekufa kweli, ile siku ya tatu wanasubiri afufuke, na kweli siku ya tatu akafufuka. Namba tatu, inaleta udhihirisho wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Acha mwezi huu wa tatu Mungu akakudhibitishe. Acha mwezi huu wa tatu kila Bwana alichokuahidi kikadhihirike. Acha mwezi huu wa tatu ukazione baraka, ukaone kibali, ukaone neema, ukaone heshima ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akazitimize. Mwambie tu Mungu, ninakuomba kile ambacho umekiahidi kwenye maisha yangu. Mungu amekuahidi kazi, Mungu amekuahidi mume, Mungu amekuahidi ndoa yako itakuwa salama, Mungu amekuahidi ABCD. Mwambie Mungu kila ulichoniahidi kinaenda kutimia kwenye maisha yangu. Lakini jambo la nne, mwezi huu wa nne Mungu anaenda kukupa watu, mwezi huu wa tatu Mungu anakwenda kukupa watu sahihi na unapewa msaada kutoka mbinguni. Mkono wa Mungu, msaada kutoka mbinguni. Yesu Kristo alipokufa ile siku ya tatu, maandiko yanasema ni malaika alikuja akaviringisha jiwe, lakini wakina Mariamu Magdalena walikuwepo pale kaburini. Kuna watu Mungu aliwaweka pale kwa ajili ya kusaidia kwenda kupeleka habari. Kama wasingekuwepo pale, hakuna mtu angeenda kupeleka habari kwamba mtu huyu amefufuka. Lakini mtu mwingine Ambaye aliletwa kumsaidia Yesu pale ni malaika ambaye alitoka mbinguni. Wacha mbingu zenyewe ziingilie kati kesi yako. Wacha mbingu zenyewe ziingilie kati vita ulio nayo. Mwezi huu wa tatu, Mungu aingilie vita yako. Mungu aingilie kati akusaidie. Mungu akupiganie mwenyewe, malaika zake. Mbingu zihusike kukuinua hapo. Mbingu zihusike kukuvusha hapo. Watu, Mungu akupe watu sahihi ambao watakusaidia kutoka hapo ulipo kwenda viwango vingine. Kuna watu mnahitaji watu tu. Yaani ili utoke hapo ulipo na habari zako zijulikane, habari zako ziende, lazima uwe na watu. Kuna watu ambao Mungu anakupa. Hao watu Mungu anaokupa hao wanakupeleka viwango vingine, wanakupeleka level nyingine, wanapeleka habari zako. Kwa hiyo mwezi huu wa tatu Mungu akupe watu. Mungu akupe watu. Mungu akupe watu na mbingu zikusaidie, na mbingu zikusaidie, mbingu zikusaidie, mbingu zikusaidie, mbingu zikusaidie ili uweze kufikia kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Mungu amevikusudia. Mungu amevikusudia kukupeleka viwango vingine. Lakini jambo lingine la sita ambalo nataka tuliombee hapo, jambo la tano ni kuharibika au kuharibiwa kwa mipango ya maadui zako. Mwezi huu wa tatu, mipango ya maadui zako ikaharibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya maadui zako inaenda kuharibiwa mwezi huu wa tatu. Ninataka nitamke neno la kinabii. Wakati ule wamemweka Yesu pale kaburini, kuna mipango alikuwa nayo, kuna malengo alikuwa nayo, na walikaa pale kulinda kwamba Yesu asitoke. Lakini nini kilitoka? Yesu alitoka kaburini, kwa mipango yao yote, malengo yao yote yalivurugika, yaliharibiwa. Mwezi huu wa tatu ninatamka prophetic word ya kwamba mipango yote walionayo maadui zako inaenda kusambaratika. Mwezi huu wa tatu maadui zako wanakwenda kuaibika. Mwezi huu wa tatu maadui zako wanakwenda kufarakanishwa, kuvurugwa kabisa, hawataweza kusimama tena. Watajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na una neema ya Mungu. Namba sita, jambo la sita ambalo ninaliona hapa ni mbingu kuzungumza badala yako. Maandiko yanasema walipokuja wakina Mariamu wakafika pale, Biblia inasema malaika akasema nao, akamwambia najua ya kwamba mnamtafuta yeye ambaye alikuwa amekufa, hayuko hapa, amefufuka. Ni sasa wakati kabla Yesu hajafa ni yeye alikuwa anatamka, anasema jamani, nitafufuka siku ya tatu. Lakini alipofufuka sasa, kuna malaika walikuwa wanazungumza badala yake. Malaika ndio walikuwa wanasema. Mbingu zikusaidie kusema mahali ambapo unatakiwa kusema. Umejisemea sana, umejizungumzia sana, lakini hujaona matokeo yoyote. Lakini mwezi huu wa tatu mbingu zikusaidie kusema. Mbingu zikusaidie kujibu kule kwenye vikao ambako wanakujadili wewe kwamba huyu apandishwe cheo ama asipandishwe cheo, huyu ainuliwe ama asiinuliwe, huyu avuke ama asivuke. Mbingu zikusaidie kuzungumza, mbingu zikusaidie kujibu. Kuna kesi unazo mahakamani, umejitetea lakini huwezi kupata msaada. Mbingu zikusaidie sasa. Mbingu ziingilie kati kwenye kesi ulio nayo, ziingilie kati kwenye vita ulio nayo. Mbingu ziingilie kati zikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema mambo hayo. La kwanza nimesema ni kukataa roho ya mauti na kufufua kila kilichokufa. La pili ni kuondolewa kwa kila kizuizi kinachozuia kuinuka kwako. La tatu ni ahadi ya Mungu kutimia kwenye maisha yako mwezi wa tatu. Jambo la nne ni kupewa watu sahihi na kupewa msaada kutoka juu, kwa maana ya kwamba malaika walikuja wakaliviringisha jiwe. Jambo la tano ni kuharibika kwa mipango ya maadui zako. Lakini jambo la sita ni mbingu kuzungumza badala yako. Lakini jambo la saba, maadui zako wanakwenda kuaibika kabisa na wanakwenda kuangamizwa, kwa sababu kuna tetemeko kubwa lilitokea pale na halikuacha wale walinzi salama. Walivurugwa, tetemeko liliwapiga. Biblia inasema wakalala chini wakawa kama wafu. Walilala pale chini wakawa kama wafu na hawakuweza kufanya chochote tena. Mungu ashughulike na maadui zako. Mwezi huu wa tatu Mungu akashughulike na maadui zako. Nataka tuende mbele za Mungu, mtu wa Mungu, kwa dakika chache. Niombe kwa ajili yako, na wewe ukiwa unaomba hapo ulipo, ukimwambia Mungu mwezi huu wa tatu, Mungu kafufue kila kilichokufa kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, Mungu ambaye umetupa neema ya pekee, neema ya ajabu sana ya kuona mwezi huu wa tatu. Ninakuja mbele zako nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha kwenye madhabahu yako popote ambapo Bwana tumekwenda kinyume na kusudi lako mwezi wa pili, kwa kujua na pasipo kujua, na miezi mingine ukaturehemu. Ninaomba toba kwa ajili ya msikilizaji ambaye Nisikiliza kwenye maombi haya Jehova, yako maovu ambayo Mungu tunaweza kuwa tuliyatenda. Baba, tunaomba uturehemu na kutusamehe na kututakasa na ukatuhuishe e Bwana, ukatusafishe e Bwana, ukatutakase e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ukatuhuishe, Mungu ukatusamehe, Mungu ukatutakase na ukaturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, damu yako inayonena mema Bwana ikatutakase. Na Mungu uliye hai, kipekee tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi, kwa namna ambavyo umetupigania, kwa namna ambavyo umetukirimia tena, umetupa neema tena ya kuona mwezi huu wa tatu. Tunajua ya kwamba wako watu wengi ambao walitamani kuona mwezi wa tatu, lakini hawajauona mwezi wa tatu. Wengine hawapo sasa, wengine wako, wengine wamezikwa mwezi wa pili, wengine wamezikwa mwezi wa kwanza, wengine hawapo tena juu ya uso wa nchi kwa sababu mbalimbali. Lakini Mungu, mimi na msikilizaji ambaye anasikiliza maombi haya, umetupa neema ya kuona mwezi huu wa tatu. Pengine mwingine ni mgonjwa kabisa, yuko hospitalini, lakini kwa kuwa umetupa neema hii ya kuona mwezi wa tatu, ninaamini ya kwamba anakwenda kuinuka tena, anakwenda kuwa mzima tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye ni mgonjwa aliyoko hospitalini, mgonjwa aliyoko nyumbani, ninaomba kwa ajili yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako iliyomwagika msalabani inene mema, inene mema kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatusikia, inene mema kwa ajili ya kila mgonjwa mahali popote alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa neema na kibali chako. Asante kwa sababu ninautangaza mwezi huu wa tatu kuwa ni mwezi wa kufufua kila kilichokufa katika maisha yetu. Ninatamka ni mwezi wa kukataa kila roho ya mauti. Ninaamuru kila roho ya mauti, kila uharibifu wowote ambao unafuatilia kuondoa na kuleta roho za mauti kwa watoto wako, ninaamuru mwezi huu wa tatu, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba kila roho ya mauti inaharibiwa, kila roho ya mauti inakwenda kuharibiwa kuanzia sasa, na chochote ambacho kimekufa, Mungu ninaamuru ya kwamba kitafufuka. Roho ya mauti haina mamlaka, roho ya mauti haina mamlaka kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu ya kila siku. Ninakataa kila aina roho ya mauti, haina nafasi katika jina la Yesu. Mwezi wa tatu tunaofunika na kutabiria ya kwamba ni mwezi wa kufufua kila kilichokufa katika maisha yetu. Chochote ambacho kimekufa, biashara, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni mahusiano, chochote kilichokufa, ikiwa ni biashara, ni kazi, chochote ambacho kimekufa, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kila kilichokufa ninaamuru kikawe hai tena, kikafufuke, kikawe hai kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka damu yako ya thamani, damu yako iliyomwagika msalabani inene mema kwa ajili yetu sasa na kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, ninatangaza na kuamuru kuanzia leo na kuanzia sasa, e Bwana, acha mwezi huu wa tatu ahadi zako zikatimie. Yesu Kristo alisema siku ya tatu akafufuka, na ile siku ya tatu kweli alifufuka. Ziko ahadi nyingi Bwana kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wako, nami ninaamuru na kutangaza katika jina la Yesu ya kwamba kila ahadi ya Mungu ambayo ametuahidi, hiyo ahadi ikatimie kwenye maisha ya msikilizaji. Mungu amekuahidi uponyaji, nawe upokee uponyaji kuanzia sasa. Mungu amekuahidi kuinuka na kustawi, nawe ukapokee kuinuka, ukapokee kustawi katika jina la Yesu. Mungu aliyekuahidi kazi akupe kazi sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu aliyekuahidi mume akupe mume. Mungu aliyekuahidi ndoa akupe ndoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru neema na kibali cha Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ahadi ya Mungu ikatimie kwenye maisha yako. Ninaondoa kila aina ya kizuizi ambacho kinazuia kuinuka kwako, kizuizi cha aina yeyote ambacho adui amekiweka mbele yako ili kuzuia baraka zako, ili kuzuia kuinuka kwako, ili kuzuia kufanikiwa kwako, ili kuzuia baraka na mafanikio. Kila kizuizi ninakiondoa, kila kizuizi kinaondolewa na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu uliye hai, tunatamka neema ya kuondolewa kwa kizuizi, kuondolewa kwa kila kizuizi ambacho kimewekwa ili kutuzuia. Mwezi wa tatu hatutazuilika, mwezi wa tatu hatutazuiliwa kwa namna yeyote ile. Vizuizi vyote vinaondolewa, vizuizi vyote vinaharibiwa, vizuizi vyote vinakwenda kuondolewa sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Baba, ingilia kati na neema yako, ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati na uwezo wako, ingilia kati na kibali chako. Ninatangaza kuanzia leo, ninatangaza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia neema ya kupewa watu sahihi kwenye mwezi wa tatu. Mwezi huu Bwana ukatupe watu sahihi Na ukaachilie watu kutoka mbinguni, watu wa kutusaidia, watu kutoka madhabahuni pako, tukapokee msaada kutoka kwenye madhabahu yako, tupokee msaada kutoka kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Achilia watu sahihi Bwana wa kutusaidia kwenye biashara, watu sahihi wa kutusaidia kwenye kazi, watu sahihi wa kusimama nasi kwenye huduma, watu sahihi wa kusimama nasi kwenye familia zetu. E Bwana, tunadai watu sahihi madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mtu mwenye kampuni anayetafuta wafanyakazi wa kufanya naye kazi, Baba, ninatamka watu sahihi. Achilia watu sahihi Bwana, achilia watu sahihi kwa ajili ya maisha yetu, achilia watu sahihi kwa ajili ya maisha ya watoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwezi wa tatu Bwana, ninatangaza kila mipango ya adui ikaharibiwe, inavunjwa vunjwa, inafutiliwa mbali. Mipango na malengo ya adui aliyonayo kwa ajili yetu, tunakwenda kinyume nayo, tunakwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mungu uliye hai, ingilia kati mfalme amani, ingilia kati Baba wa milele, ingilia kati Bwana, ukatuvushe na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha mipango yote na hila zote za ule mwovu adui katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa tatu, e Bwana, shughulika na maadui zetu, shughulika na maadui zetu, shughulika na maadui zetu. Hawatakuwa salama, hakuna adui yetu hata mmoja ambaye atabaki salama kwenye mwezi wa tatu. Ingilia kati e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaufunika mwezi wa tatu Bwana, kuwa ni mwezi wetu wa baraka, kuwa ni mwezi wetu wa neema, kuwa ni mwezi wetu wa kushinda kila vita iliyokuwa mbele yetu. Mwezi wa tatu, neema ya kushinda. Ninatamka neema ya ushindi kwa kila mmoja anayesikiliza maombi haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaufunika mwezi wa tatu, tunautakasa mwezi wa tatu, tunaamuru mwezi wa tatu nguvu ya Mungu ikatufunike, nguvu ya Mungu ikatutawale, nguvu ya Mungu ikambatane pamoja nasi. Mwezi huu wa tatu mambo makubwa yakatendeke katika maisha yetu, ishara na miujiza zikatendeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka baraka na neema kwenye mwezi huu wa tatu, kibali chako na kiwe pamoja nasi Bwana, nguvu zako ziwe pamoja nasi, neema yako iwe pamoja nasi, baraka zako ziwe pamoja nasi, tukaone wema wako Jehova, tukaone fadhili zako Jehova, tukakuone Bwana, tukauone uzuri wako kwenye mwezi wa tatu. Tunakataa mabaya yote ambayo adui amekusudia kwa ajili yetu, kila roho za uharibifu, kila mabaya yote, kila uharibifu wote, kila hila zote za ule mwovu adui ambazo adui amezikusudia kwa ajili yetu. Mwezi wa tatu Bwana, tunasambaratisha na kuangusha chini hila zote za mwovu adui kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ingilia kati Mungu wetu uliye hai, ukatutetee na kutupigania, pasiwepo na ajali yoyote itakayempata yeyote kwenye mwezi huu wa tatu, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka ushindi, tunatamka baraka, tunatamka neema. Wanaotaka kazi wape kazi, ambao hawajaoa wape wake Bwana, ambao hawajaolewa wakutanishe na waume zao mwezi huu wa tatu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biashara zikainuke na kustawi, wale wanaofanya biashara ninaamuru neema, neema ya kuinuka, neema ya kustawi, neema ya kurejeshewa wateja mwezi wa tatu. E Bwana, wapiganie watoto wetu, walinde watoto wetu, washindie watoto wetu, wasaidie watoto wetu huko mashuleni walipo, wengine waliko makazini Bwana, wasaidie na kuwapigania, pasiwepo na habari mbaya. Habari yoyote iliyo mbaya haitatajwa kwetu Jehova kwenye mwezi huu wa tatu. Baba, ingilia kati, ingilia kati mfalme amani, mwezi huu wa tatu Jehova, kila habari mbaya, kila habari mbaya haitatamkwa kwetu, haitatajwa kwetu katika jina la Yesu. Habari mbaya za magonjwa, habari mbaya za ajali, habari mbaya za kudhulumiwa, habari mbaya za kuibiwa hazitatamkwa kwenye maisha yetu mwezi huu wa tatu. E Bwana, neema yako itusaidie, neema yako itupiganie, neema yako iwe pamoja nasi, neema yako Jehova isitupungukie, isituache Jehova. Mwezi huu wa tatu, Mungu uliye hai, ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mfalme, ingilia kati na nguvu zako na uwezo wako na kibali chako. Mwezi wa tatu Bwana, damu yako inenayo mema, inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili ya watoto wetu, inene mema kwa ajili ya uzao wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante, maana tunaufunika mwezi wa tatu, nasi tuko tayari kupokea zile baraka zako ambazo umeachilia kwa ajili yetu. Mungu asante, maana hakuna kizuizi kitakachozuia kuinuka, kitakachozuia kustawi, kitakachozuia baraka zetu. Kila kizuizi kinaharibiwa, kila kizuizi kinaondolewa. Neema Yako Bwana, neema yako Jehova, neema yako Mfalme amani, neema yako iwe pamoja nasi, neema yako itulinde, neema yako itutunze, neema yako ituhifadhi katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, mkono wako wenye nguvu e Bwana na uwe pamoja nasi, kibali chako Mungu li hai na kiwe pamoja nasi, wema wako na fadhili zako na ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa neema na kibali na uaminifu katika maisha yetu. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akuinue, akutakia baraka na neema na kibali cha Mungu na kiwe juu yako kwenye mwezi huu wa tatu. Nataka nikupe namba ya simu mtu wa Mungu. Saa nyingine unaweza ukawa umesikia kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kumiliki na kutawala mwezi huu wa tatu, na pengine na mambo yako unafanya mbalimbali, ungetamani kuambatanisha maombi yako na sadaka yako kwa ajili ya mwezi wa tatu. Kuna hitaji lako ambalo unataka kulishikilia kwa sadaka pia, nikupe namba ya simu ambayo unaweza ukatoa. Na mwezi huu wa tatu ni mwezi wetu wa kuwahudumia wahitaji. Kwa hiyo tunahudumia wahitaji mbalimbali, wagonjwa, yatima, wajane. Ni mwezi wetu wa kuhudumia wahitaji. Kila baada ya miezi mitatu tunakuwa na sadaka hiyo ya kuwahudumia wahitaji. Kwa hiyo ninakusihi, Mungu akikupa neema, basi unaachilia sadaka yako kwenye mwezi wa tatu, na sadaka yako itaelekezwa kwa ajili ya wahitaji mbalimbali tulionao kwenye mwezi huu wa tatu. Tutahudumia kwa ukubwa kabisa. Tarehe 7 tutakuwa na wazee pamoja na wajane wa kuanzia miaka 60 na kuendelea, na tutakuwa tukiwahudumia kule Moshi. Lakini pia mwezi huu wa tatu mwishoni tutakuwa tuna huduma kubwa kabisa ya kuwahudumia watoto yatima na wahitaji wengine mbalimbali, na ni sadaka yako pia itatuwezesha. Karibu kushiriki nasi, na namba hiyo ni 071 0752 966389, 0752 0752 966389. Na unaweza ukasikia kutoa vitu. Sadaka si fedha peke yake. Sadaka ni pamoja na vitu na nguo na viatu, na viwe ni vya watoto, viwe ni vya watu wazima. Tafadhali sana bado wasiliana nami kwa namba hiyo kupitia WhatsApp, niambie mtumishi, nina vitu, na nitakupa maelekezo ya kuvileta. Kama uko Dar es Salaam ama uko mikoani, unaweza ukatuma, vinaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Lakini kwa namba hiyo pia tunaweza kukuunga kwenye group letu la WhatsApp la maombi. Kwa hiyo tafadhali unaweza ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp kwenye namba hiyo, nasi tutakuweka kwenye group la WhatsApp. Na kama una ndugu yako ambaye ungetamani ajiunge, basi wasiliana nasi. Na pia kama uko kwenye WhatsApp kwenye YouTube yetu channel, tuma link hiyo kwa watu wengine ili waweze kusikia zaidi. Mungu akubariki na kukuinua. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.